Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kujuzana mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu Dafosa Prosper. Fuatana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Leo hii tunazungumzia umuhimu wa usingizi. Inawezekana kuwa unafahamu ya kuwa tunapojipumzisha kuna faida mbalimbali kimwili, au pia ufahamu ya kuwa kuna umuhimu wa usingizi. Sasa hapa ninaye msaikolojia tiba kutoka Hospitali ya Taifa MUHIMBILI, Issack Lema, atakuja kutuambia nini hasa umuhimu wa usingizi na je, endapo sitolala vizuri nini kitatokea katika mwili wangu. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo ya umuhimu wa usingizi.
Ni sote tunafahamu ya kwamba usingizi katika maisha ya binadamu ina sehemu au tuseme ina moja ya tatu au theluthi moja katika maisha ya binadamu, ya kwamba katika maisha ya kila siku theluthi moja ya maisha ya mwanadamu ni usingizi. Na usingizi ni swala la kimwili, ya kwamba katika uumbaji wa binadamu walivyoumbwa ni kwamba kibiolojia katika mfumo wa akili kuna sehemu katika ubongo ambapo unahusika na swala la usingizi, kumwezesha mwanadamu aweze kulala. Na mara nyingi giza likishaingia, kuna sehemu hiyo ya ubongo ambayo inatoa taarifa ya kwamba sasa ni wakati wa mwili kupumzika, ambapo mtu anajisikia hali ya usingizi. Kwa hiyo usingizi ni swala la asili na sio swala la mtu kutengeneza tu. Na kwa namna hiyo sasa swala la usingizi ni swala muhimu sana katika afya ya mwanadamu. Na kwa sababu hiyo mtu anapokuwa anapata changamoto ya usingizi au anapopata usingizi vizuri, inamwezesha kutenda mambo yake ya kila siku kama kawaida. Kwa mfano, tunapokuwa tumeweza kulala vizuri kwa maana ya yale masaa ambayo yanatakiwa ambayo nitazungumza, mtu ana uwezo wa kufikiri vizuri, ana uwezo wa kufanya maamuzi, anaweza kuweza kukumbuka jambo kwa maana ya kuvuta kumbukumbu ambazo zilikuwepo katika mfumo wake wa akili, lakini pia anaweza kuwasiliana vizuri na wenzake kwa sababu tayari katika mfumo wa akili yule mtu ameweza kupumzika vya kutosha na akili yake inakuwa katika hali ya utulivu. Lakini pia inamwezesha yeye kuweza kufanya mambo yake ya kila siku kwa maana ya kwamba kufanya shughuli zake pasipokuwa na hali ya uchovu wa mwili, lakini pia kuto kujisikia ile hali ya maumivu ya kichwa kwa sababu hajaweza kupumzika kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo mara nyingi anaweza pia akawa na hali ya kuweza kutawala hisia zake vizuri, ya kwamba kunapokuwepo na swala la hasira, huyu mtu hawezi kukasirika kwa haraka wala kugafilika kwa haraka kwa sababu pia amepata nafasi ya kupumzika vya kutosha. Kwa hiyo ukiangalia swala la usingizi ni swala muhimu kwenye mfumo wa akili, pia kwenye mwili, mfumo wa mwili mzima, tuseme kwamba katika utendaji wa kazi wa mwili, lakini pia katika swala zima la kuwasiliana kwa mtu katika hisia pia ni muhimu. Kwa hiyo hisia, akili na mwili vyote vinategemeana na usingizi. Sasa tunakuwaje na changamoto au tunahitajika kulala masaa mangapi? Binadamu anahitajika kulala masaa 8. Nikisema binadamu ni yule ambaye nazungumzia sasa mtu mzima, ambaye mtu mzima ni kuanzia miaka 18 na kuendelea kisheria. Na tukizungumzia pia mtoto analala zaidi ya masaa 8. Kwa hiyo kikawaida ndo tunaposema ile theluthi moja, ina maana kwamba katika siku kuna masaa 24. Na ukichukua masaa 24 ukigawanya kwa tatu unapata masaa 8. Kwa hiyo yale masaa 8 ni ya kupumzika. Lakini katika mtu mzima ambaye anafanya kazi zake za kila siku, kuna wengine wanakabiliwa na miisho ya miida ambao wanakuwa na mambo mengi ya kufanya. Tafiti zinaonyesha kiwango cha chini kabisa ambacho mwanadamu anaweza akalala na asipate madhara makubwa katika eneo la kiakili, katika mwili na katika hisia zake ni masaa ya chini kabisa ni 6. Kwa hiyo chini ya masaa 6 kwa namna moja au nyingine inakuweka katika hali ya uhatarishi ya kuanza kupata changamoto za afya katika maeneo ya akili, mwili na hisia. Lakini kiwango cha juu ambacho ni cha kawaida ambacho tunasema hiki ni kile ambacho ni binadamu anatakiwa kulala ni masaa 8 mpaka 9. Sasa tukirudi kwa yule ambaye anashindwa kulala kwenye yale masaa 8 mfululizo, je, nini kinachoweza kupelekea huyu mtu kupata tatizo la usingizi? Tatizo la kwanza linawezekana likawa linatokana na magonjwa ya mwili.
Kuna aina fulani ya magonjwa ya mwili ambayo mtu anayapata na yanaweza kusababisha maumivu katika mwili wake. Kutokana na yale maumivu, huyu mtu anaweza akawa na maumivu makali ambayo yanamuondolea hali ya usingizi. Kwa hiyo mtu anaanza kutoa taarifa au kuanza kusema kwamba nimepata changamoto ya usingizi. Eneo la pili ambalo linasababisha watu kupata matatizo ya usingizi ni matatizo au tunasema magonjwa ya akili au machangamoto za afya ya akili. Tukizungumzia changamoto ya afya ya akili ni lile eneo la msongo. Watu wanakabiliwa na hali ambazo wanaona uwezo wao, maarifa yao na nguvu walizonazo haziendani na tukio lililoko mbele yao. Yamkini anatakiwa kufanya jambo fulani, lakini akiliangalia ndani ya huo muda hawezi, anaona kabisa hapa siwezi. Na kama anaona hawezi, ina maana linaanza kumpa mawazo, sasa nitafanyaje? Anaanza kujiuliza maswali mengi ambayo yanakuwa na mzunguko na hapati majibu. Kwa lile jambo sasa linavyozunguka, unakuta kuna watu ambao linaendelea yale mawazo kujitokeza hata nyakati za usiku. Akifika kitandani unakuta ya kwamba anachelewa kulala, au wengine wanaamka katikati ya usingizi kwa sababu amekumbuka lile jambo na usingizi linakuwa unaondoka au unatoweka. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ni yule ambaye tunasema amekabiliwa na tatizo la msongo ambalo linakuwa ni swala la afya ya akili. Lakini tukizungumzia pia yapo magonjwa ya akili ambayo yanaambatana na dalili ya watu kukosa usingizi, na mara nyingi haya ni yale magonjwa ya hisia. Tukizungumzia ugonjwa ambao unawapata watu wengi na zaidi ya watu milioni 300 duniani kwa namna moja au nyingine walishawahi kuugua, na ukiangalia ni ugonjwa ambao hata shirika la afya duniani kwa mwaka jana lilizungumzia kwamba ni ugonjwa ambao uko katika yale magonjwa 10 ambayo yanaweza kuongeza ulemavu katika watu. Tukizungumza ulemavu sio lazima wa mwili, unaweza kuwa hata wa kiakili. Ugonjwa wa sonona ambapo unaambatana na hali ya kushuka kwa hisia, lakini pia unaambatana na mawazo hasi na ile hali ya kutokujumuika na watu wengine ndani ya majuma mawili na kuendelea, ambayo inatokea hiyo hali inatokea mfululizo. Sasa dalili mojawapo ni watu kupata usumbufu wa usingizi. Huyu ni yule mtu ambaye ameshaonekana na sonona, anaenda kitandani, anataka kulala, anakaa masaa mengi kweli apate usingizi. Mwingine ni yule ambaye anafika anapata usingizi, akishtuka hawezi kuendelea kulala. Lakini mwingine ni yule ambaye ikifika asubuhi hawezi kuamka kwa ule muda ambao ameupanga. Unakuta anapata uzito kweli kuamka. Kwa hiyo tunasema huyu mtu kapata usingizi, tatizo la usingizi. Lakini pia kuna tatizo lingine la kupanda kwa hisia. Na hii hali ya kupanda kwa hisia inaambatana na mtu kutokuona uhitaji wa kulala. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mtu anakesha usiku kwa sababu ana mambo mengi ya kuyafanya na hahitaji kulala. Kuna tofauti ya yule mtu ambaye anasikia usingizi, anaahirisha usingizi, lakini anaahirisha kwa sababu anataka kufanya kazi fulani. Lakini huyo sio kwamba ana usingizi, anakuwa hana usingizi na haoni uhitaji wa kulala. Kwa watu wa namna hiyo unakuta katika maisha yao wana hisia zile za kupanda ambazo zinaambatana na ile hali ya kuwa mwenye furaha sana au hali fulani ambayo unakuta kwamba mtu ana mambo mengi ya kufanya, sasa ni iko katika hali ya ugonjwa. Kwa hiyo wale wanaokuwa kwenye hilo tatizo tunasema kwamba matatizo ya magonjwa ya akili ya hisia yanaambatanaga na changamoto ya usingizi. Lakini yako magonjwa mengine ya kiakili ambayo pia yanaambatana na hizo hali, ikitokea ni ule usumbufu ambao unatokana na zile dalili za mtu anazozipitia. Nikiachilia leo eneo la magonjwa na afya ya akili, kuna eneo la tatu ambalo ni matumizi ya vilevi. Kuna aina fulani ya vilevi ambavyo watu wakivitumia hali ya kupata usingizi inakuwa ni changamoto. Kwa mfano pia kuna aina fulani ya vinywaji au viburudisho watu wakivitumia pia vinawazuia kupata usingizi, ikiwepo pamoja na kahawa. Matumizi ya kahawa hasa nyakati za jioni na mchana, ambapo pia na wengine wanakunywa hata usiku kabla ya kwenda kulala. Zile zinazuia usingizi kwa sababu kibiolojia zinakuwa hazileti usingizi, zinamuondolea mtu usingizi. Lakini pia kuna vinywaji ambavyo siku hizi vipo vinaitwa energy drinks au vile vinywaji vya kuongeza nguvu. Huwa watu wengi wanaopendelea kuvitumia jioni, unakuta saa nyingine vinaondolea ile hali ya usingizi. Kwa hiyo utumiaji wa vinywaji au utumiaji wa vilevi wakati fulani unaondolea watu usingizi. Na eneo lingine ambalo ni la mwisho, kuna matatizo sasa ya usingizi yenyewe. Unakuta mtu hana maumivu mwilini, hana magonjwa wala dalili za matatizo ya afya ya akili, Wala hatumii vilevi vinavyopelekea yeye kutokulala, lakini kwa namna moja au nyingine anapitia sasa tatizo la usingizi, na hapo ndo pale tunaposema huyu mtu ana tatizo la usingizi, na hilo tatizo linakuwa sasa moja kwa moja tunalishughulikia kama tatizo la usingizi na haliambatani na hali nyingine yoyote. Ndo pale tunaposema matatizo ya msingi ya usingizi, ambao kuna wengine sasa hapo ukija ukiangalia yanawezekana yakatokana na mazingira pale anapolala, mzunguko wa hewa hautoshi. Kuna wengine inategemea kwamba inawezekana pia mazingira yake yana makelele. Kwa hiyo unakuta anapata tatizo linabaki kuwa tatizo la usingizi kutokana na mazingira au kutokana na mfumo wa mwili tu jinsi ulivyokaa, lakini ambao huambatani na tatizo lingine. Lakini pia kuna wale ambao wanapata matatizo ya ndoto, kwamba wengine wanakuwa na ndoto zile za wanaota ndoto zile za kutisha ambazo wakishashtuka wanaanza kutengeneza ile hali ya kuogopa kwenda kulala, kwa sababu kila akilala ndipo anapoota zile ndoto. Kwa hiyo unakuta kwamba kunakuwa na matatizo ya usingizi yanayoambatana na hayo. Na pia nikirejea, kuna wengine walishawahi kupata majanga katika maisha yao. Sasa hili litaangukia pia kipengele kile cha matatizo ya magonjwa ya akili yanayoambatana na hali ya kukosa usingizi, kwamba ulishawahi kupata majanga, labda uliishi maeneo ambayo kulikuwa kuna mlipuko wa yale mabomu labda ya Mbagala au kule Gongo la Mboto. Kwa hiyo unakuta wale watu wengine wakati wanalala usiku wanaanza kupitia tena zile dalili, yani wanaanza kupata kama picha zinawajia nyakati wamelala za yale matukio kama yanajirudia, ni kama yako hai yale matukio. Kwa hiyo namna moja au nyingine yanakuwa yanawaondolea usingizi. Sasa kuna watu wengi tumepitia majanga tofauti tofauti. Inawezekana lisiwe majanga ya mabomu, lakini yakawa ni majanga ya ajali za barabarani. Ya kwamba sasa katika zile ajali za barabarani unakuta ya kwamba mtu ameshuhudia au amepata ajali, amepitia shida fulani ambazo ni kwake ni janga, ya kwamba limefanya maisha yake yawe hatarini kupotea. Kwa hiyo sasa kwa namna moja au nyingine unakuta zile picha huwa zina tabia ya kujirudia nyakati za usiku watu wamelala. Kwa hiyo zinaleta usumbufu wa usingizi. Lakini pia kuna wengine ambao wanakuwa na zile ndoto ambazo tunasema ni tatizo la kiusingizi, lakini linatokana na ile mtu anaamka usiku na shangaa anatembea. Anatembea, anatoka kabisa, anafungua mlango na anatoka nje na anafika nje, lakini yuko usingizini. Tunasema zile sleepwalking. Kwa hiyo sasa ukikutana na wale ambao katika maisha ya kawaida hajazoea kulala na nguo. Kwa hiyo kwa kifupi ametoka ndani, amefungua mlango, ametoka na alikuwa hajalala akiwa amevaa nguo yoyote, akikutwa nje wananchi watasema ni mchawi. Akishasema ni mchawi, nini kitakachotokea? Ina maana kwamba kwa vyovyote huyo mtu anaweza akaweza akakamatwa, akapigwa, akafanywa nini kwa sababu amekuwa. Lakini wakati mwingine tunasema kabla ya kufanya chochote ni vizuri pia ukaanza kufuatilia maisha ya mtu. Mara nyingi ukiangalia watu wanaishi mbali, wamejenga kwao, wanaishi mbali na maeneo wanayofanya kazi. Kwa hiyo huyu mtu ataamka usiku sana ili aweze kuwahi kukimbizana na foleni ili angalau afike kazini mapema kwa ule muda ambao umekusudiwa. Sasa huyu mtu kama anaamka saa 10 ili awahi kazini kabla ya saa 2, anakwenda anafanya kazi. Kwa hiyo muda mwingi bado yuko barabarani kuliko ambavyo bado yuko nyumbani. Kwa hiyo anaenda anawahi kazini, lakini jioni tena anachelewa huyo huyo. Anachelewa, anasema ngoja nikute foleni imesogea ili angalau nitoke kwa kuchelewa niokoe gharama ya mafuta ya kukaa barabarani. Kwa hiyo huyu mtu tena anafika nyumbani usiku. Kwa hiyo kuna wengi sana ambao hata yale masaa 6 ya kawaida kulala ni changamoto kwao kutokana na mfumo wa maisha uliopo. Kwa hiyo sasa kitendo cha kwanza ambacho mtu apate usingizi vizuri kama nilivyosema kinaathiri ule uwezo wa kufikiri, kufanya maamuzi ambayo ni swala la kiakili. Lakini pia unaathiri hisia. Huyu mtu anaweza akafika akaanza kugafilika kwa kitu kidogo tu. Kuna watu ambao asubuhi ni rahisi kugundua kwamba mtu hajalala vizuri au kupata usingizi vizuri. Kwa sababu akifika kuna majibu fulani atakupa, utasema hapana, huyu sio fulani. Fulani nayemfahamu huwa anajibu vizuri. Baadaye unashangaa na yeye mwenyewe anasema leo mbona kama siko vizuri. Kwa hiyo anafika anakuambia bana, samahani, jinsi nilivyokujibu sikupaswa kujibu vile. Kwa hiyo unakuta sasa watu kwa sababu tumezoea kuhukumu na kutoa yale majina, watu wanasema huyu ni mtu wa mood. Lakini ukiangalia katika uhalisia sio mtu wa mood. Ni mtu ambaye usingizi wake anaupata kwa tabu kwa sababu ya mazingira jinsi ambavyo yupo, mfumo wa maisha jinsi ulivyo.
Kwa hiyo unakuta kitu kidogo kinagafilika, na hii ndo tunasema kwamba sio hasira, wanakuwa na ile jazba ambayo tunasema tu ni kitu kidogo anagafilika, ambayo ni tofauti na hasira. Kwa sababu tunapozungumzia hasira, kama hasira ni mwaliko, na ukialikwa kwenye hasira unaweza usiamue kukasirika. Lakini ile hali ya kugafilika inakuja katika ile hali ambayo tunasema hauwezi kuitawala automatically. Unakuta mtu amegafilika kwa kitu ambacho katika hali ya kawaida katika maisha yake asingegafilika kwacho. Kwa hiyo tunasema pia hali ya kukosa usingizi au kutokulala muda unaotakiwa inaathiri hisia za watu, lakini pia inaathiri uwezo wa mtu kufikiri, kufanya maamuzi na kufikia mwafaka katika mambo ya maisha yake. Kwa hiyo unakuta muda mwingi anafikiri, anatumia nguvu nyingi sana kufikiri kuliko ambavyo imekuwa kawaida. Na tukizungumzia sasa kwa wale ambao hata wengine wanasoma, unakuta kwamba hata nyakati tunasoma wanaambia kwa nini siku ya mtihani wa hesabu wanahamasisha watu walale. Ni kwa sababu wapate uwezo wa kufikiri jinsi ya kuchakatua ile hesabu. Lakini sasa unakuta kwamba mwingine ndo siku hiyo anataka afanye atafute njia zake zote. Kwa akifika asubuhi wengine wanagundua kwamba akili ile umakini unapungua, na wengine wanapata mshtuko, ndo tunasema mwingine anapata ile kitu tunakiita panic attack.
Kuna rafiki zangu ambao wanasema kuwa wanalipiza usingizi. Hapa namaanisha ya kuwa halali vizuri usiku, akiamini ya kuwa mchana anaweza kulipizia usingizi ule ambao ameukosa usiku. Sasa hebu daktari atuambie kwamba unaweza kulipiza usingizi?
Watu wengi wanadhani usingizi unalipiziwa, lakini huwezi kulipiza usingizi. Ukikosa usingizi wa leo ni kwamba umeukosa. Utakaolala kesho ni usingizi mwingine na sio ule wa jana, kwa sababu umeukosa. Kwa hiyo mara nyingi hawa wanaokuwa kwenye shifti, awe madaktari, wawe manesi, wawe walinzi, huwa wana tatizo la kupungukiwa na usingizi. Sasa hili tatizo linakuwa tofauti kwa sababu wao wanaelewa kwa nini inabidi wapungukiwe na usingizi, ni kwa sababu ya ule muda wa kufanya kazi. Sasa kisayansi ilivyokaa ni kwamba kuna kanuni za kuwasaidia hao watu ili angalau pamoja na kupungukiwa muda wa kulala au muda wa usingizi bado waweze kuwa na ile afya njema. Swala lingine la kiafya ni kuzingatia muda wa kuamka. Ule muda uliozoea kuamka, jitahidi uwe unaamka huo. Na ukishaanza tu kufanya hilo zoezi utashangaa wala uhitaji alarm. Kwa sababu mwili wenyewe utakuwa ni alarm, kwa sababu ule mzunguko umeshajulikana kwenye akili yako, na akili inahakikisha ikifika ule muda macho unashangaa yanaanza kufunguka na umeamka. Na unakuta hata alarm wala hata haijaita. Ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kikubwa tunachosema ni kwamba watu wazingatie muda wa kulala. Lakini iwapo unatokea huko kwenye zile kazi za usiku, basi ujitahidi ukipata huu muda wa mchana ulale mpaka uone usingizi umekwisha, ili upunguze ile tatizo la kupungukiwa na usingizi. Mara nyingi inashauriwa kiafya kusiwepo na kitu kinaitwa television chumbani. Kwa hiyo usipende kulala na TV. Kwa nini? Kwa sababu swala la usingizi pia linaambatana na swala la milango ya fahamu. Na mlango mmoja wapo ambao unahusika na usingizi ni macho. Na macho yanapoona mwanga tofauti tofauti, nao macho yanafunguka kwa namna tofauti tofauti kutokana na kitaalamu masuala ya rods na cones. Sasa tukiangalia kwamba yule anayelala na TV mara nyingi inapokuja program au inapokuja kipindi ambacho kina tofauti wa mwanga na sauti na inawezekana na ile tuseme hamasa, mtu labda anakipenda, na maana huyu mtu atakuwa anasinzia muda mfupi sana, na muda huo anataka akili yake ifanye kazi kuangalia television. Kwa hiyo mara nyingi tunashauri ya kwamba chumbani kusiwepo na vitu kama television kwa ajili ya kumfanya mtu alale. Isipokuwa kama mtu amezoea, kwa sababu ni kweli wakati mwingine unaweza kwenda hotelini ndo chumba ndo hicho hicho, kwa hiyo kuna television. Kwa hiyo kama umezoea unajiwekea kabisa, nitaangalia TV, nikishaingia kitandani kwa ajili ya kulala unaizima ili uweze kulala. Na kingine ambacho huwa tunakikumbusha ambacho ni kizuri sana cha kusaidia kulala, mara nyingi kwa watu ambao wanajisomea kitu, kwa mfano ukiingia kitandani ukachukua kitabu chako, inawezekana kikao cha kidini au kiroho, inawezekana kikao cha kitaaluma, lakini ile hali ya kusoma kitabu utajikuta usingizi umekuchukua katika hali ambayo ni ya kawaida tu.
Na hata kwa mfano umesinzia na kitabu bado kiko pale, hata ukikiangusha mara nyingi hatupati hasara sana kama kwamba labda unakuwa na nani. Lakini pia simu tunasisitiza sio nzuri sana wakati wa kulala, kwa sababu simu nayo ina tatizo. Ndio kuna nyingine zina ile hatua ambayo mtu anaweza kusema kwamba inaitwa kwa Kiingereza reading mode, ya kwamba unaweka katika ile hali ya kujisomea ambayo mwanga wake unakuwa kidogo, unakuwa katika hatua ile ya kusoma. Lakini bado nyakati za usiku watu wengi ndio wanapenda sana kuchati. Lakini mtu anaweza akachati kitu ambacho kimekukwaza, kitu ambacho kimekupa msongo wa mawazo. Kwa hiyo mwisho wa siku unapoteza usingizi. Kwa hiyo muda mwingi tunasema kwamba nyakati za kulala ziwe za kulala na nyakati za mawasiliano ziwe na mawasiliano, ili tuweze kunani. Lakini pale ambapo unabidi lazima ukeshe au ufanye kitu fulani kwa ajili ya lengo fulani, unalifanya ukiwa umekusudia, lakini wakati huo pia unaangalia afya yako. Kingine ambacho nitashauri tu ni kwamba kwa kweli masaa 6 ni muhimu sana kwa binadamu kulala. Ukiweza kulala 8 ni mazuri. Ukishindwa kulala 8 yasipungue 6. Lakini matatizo ya usingizi yapo na hatuwezi kusema moja kwa moja ukiwa na tatizo hili lazima liwe hivi. Kwa hiyo ninawahimiza watu wafike hospitali zilizoko karibu nao, ikiwa ni vituo vya afya, ikiwa ni hospitali za wilaya, za mkoa, au ikiwa ni hospitali pia ya Muhimbili, popote watu wakazungumze na wataalamu kuhusiana na hali yao ya usingizi, itawasaidia. Kwa sababu kuna watu ambao sasa hivi wanatumia zile dawa za usingizi, wanazitumia vibaya. Zile dawa zimewekwa kwa ajili ya kukusaidia kipindi ambacho unapitia hiyo changamoto, lakini baada ya muda tunatarajia kwamba utaziacha zile dawa urudi kwenye mzunguko wako wa kawaida wa usingizi, kwa sababu kila binadamu ana mzunguko wa usingizi. Kwa hiyo sasa ukiona mtu unaishi kwa kutegemea dawa ili uweze kulala na imekuchukua miezi kadhaa bado unafanya ile zoezi, zile dawa nyingine zina utegemezi. Kwa hiyo zinaweza zikakuondolea ile hali yako ya kulala kawaida na inakuwa hivyo. Na kuna wengine ambao wanatumia pombe kama njia ya kuwasaidia kulala. Na kwa mara ya mwanzoni ile pombe inaweza ikawasaidia, kwa sababu pombe tunasema ni sio kichangamshi, ni kama kisononeshaji, yani kwamba kinapumbaza. Sasa kwa maana moja nyingine yule mtu anaweza akapata usingizi, lakini haimaanishi kwamba pombe ni dawa ya mtu kulala. Baada ya muda ile tatizo nalo linaweza likaleta tatizo lingine la uzoefu wa kutumia pombe, ikatengeneza ya kwamba ile pombe uliyoinywa mara ya kwanza ikamuita pombe mwenzake. Kwa hiyo kaanza ukatengeneza utegemezi, mwisho wa siku pombe ikamchukua binadamu. Kwa hiyo mara nyingi tunachosema ni kwamba swala la usingizi ni swala la asili na kila binadamu anatakiwa kulala kiasilia. Iwapo kuna maumivu, ndio sababu madaktari na wataalamu wa afya wanajaribu kuhakikisha kuna kuwepo na dawa za maumivu ili kukuzuia yale maumivu yasikunyime hata wewe kulala. Na kama una changamoto kama hizo, basi usiache kufika ili uweze kupata tiba.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter hakina la ziada. Ni matumaini yangu ya kuwa utatenga muda wako vizuri, muda wa kazi na muda wa kupumzika, ili mwisho wa siku uweze kuwa na afya bora. Jina langu Dafosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Kwa nini watu huwa na uchovu mwingi hasa siku ya Jumatatu? Watu wengi kuamka mapema siku ya Jumatatu si kitu kirahisi, na wengine huendelea kulala na kujikuta hawaelewi siku nzima ya Jumatatu. Utafiti wa hivi karibuni wa Ujerumani ilionyesha kuwa mmoja kati ya watu 6 wa Kijerumani walioajiriwa wanalalamika uchovu na ukosefu wa nguvu siku ya Jumatatu kutokana na mambo mengi waliyofanya siku ya mwisho wa wiki. Hii ni kutokana na muda wa kulala ni tofauti na wa kuamka. Wataalamu wanasema kwamba ni bora kuweka muda maalum wa kulala mwishoni mwa wiki. Ukilala sana mchana siku ya Jumapili, itakuwa ngumu kupata usingizi usiku, hivyo kupelekea kuamka mchovu sana siku ya Jumatatu na kuanza wiki yako ukiwa na uchovu. Hivyo basi, tunashauriwa kupumzika mapema siku ya Jumapili na kutojichosha sana siku hiyo ili uwahi kuamka mapema siku ya Jumatatu na ukiwa na nguvu.